Ufanisi. Because nimeona pesa nyingi lakini zimepotea. Mungu ameniambia anakurudishia. Haujanielewa. Bwana ameniambia hivi ya kwamba anakurudishia pesa because wewe ni tajiri, lakini kuna vile pesa yako ilishanyakuliwa, ilishachukuliwa, lakini leo nairudisha kwa jina la Yesu. Narudia tena, my words they never fall on the ground. Nimesema hivi, kutoka leo Mungu anakurudishia anga yako ya ufanisi, anga yako ya ufanisi kutoka sasa, in the name of Jesus. Nipe mic. Nimesema hivi, kuanzia leo anga yako inabadilika. Sema amen.
Amen.
Sijakusikia.
Amen.
Amen yako ndio itakayokusaidia. Na tabiri juu ya huyu, akipokea pesa, wewe za kwako zikuje. Nasema hivi, Mungu akiachilia ya kwako, ya mwenzako inakuja. So ya huyu leo inafunguka. Anatamani sana kutumikia Mungu na fedha, lakini amenyimwa fedha. Alikuwapo na fedha, lakini ilishachukuliwa. Nataka nikupeleke nionyeshe vile zilichukuliwa. In the name of Jesus Christ. Leo nakutenganisha na roho ambayo inakutesa financially. Hata ukijaribu hauwezi ukaendelea, hata ukijaribu hauwezi ukasonga. Vita zako zilianza ile siku tu ulipoolewa.
Amen.
Unanielewa?
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Ulipoolewa nyota yako ilizimwa, na kwa sababu ulipoolewa uliingia boma ambayo haupendwi, unachukiwa. Kitu cha kwanza walifanya, walikamata nyota yako. Umenisikia? Kitu cha kwanza walichofanya, walikamata nyota yako ya pesa. Sasa ukaishi maisha kung'ang'ana. Naona uking'ang'ana na kung'ang'ana, unajishikilia lakini unang'ang'ana, unajishikilia lakini unang'ang'ana mpaka mwisho umetoka. Ulipotoka ukaona kama kuna ka breakthrough kidogo, lakini kanaenda kanakata, kanakuja kanakata, kanakuja kanakata, maana umewekewa kitu inaitwa limit. Leo nasimama kama nabii, natangaza every limit uliyowekewa leo naikatia mbali, leo naiondoa.
Yes. Yes. Yes.
If I am a prophet, leo natangaza nakata hiyo limit kwa jina la Yesu.
Woo.
Yaani maisha yako ulipoolewa yalienda chini completely. Leo natangaza mtu yoyote alikamata ulipoolewa, tunamalizana naye hapa katika jina la Yesu.
Woo. Hey.
Haunielewi? Hii ni kanisa ya kinabii, niko na wana wa manabii hapa ndani.
Yes.
Nasema hivi, leo namalizana na yeye.
Yes. Hey. Hey.
Yoyote alikukamata, alikamata anga yako.
Hey. Hey.
Number one, ulikamatwa kipesa.
Yes.
Number two, ulikuwa ukiomba sana, maombi yakazimwa. Ni ukweli ama ni uongo?
Oh, yes.
Kweli Pastor.
Sema kwa nguvu.
Ni ukweli.
Kama ni uongo sema ni uongo, na kama ni kweli sema ni kweli. Jina la Yesu.
Woo.
Ni tarehe 4 mwezi wa kwanza.
Yes. Yes.
Huu mwezi wa tarehe nafungua milango yako
Yes. Woo.
2021 ni kilio, 2024 ni 2025 ni kilio, lakini Bwana amesema kuachilia mwangaza kwako. Kile ninaongea unaelewa binti? Ambia jirani yako mwingine.
Huu ni mwaka mwingine.
Kwa mimi hizo siku zingine sio leo.
Mimi siku nyingine sio leo.
Mwaka mpya ni kwa madhabahu mapya. Ninatabiri juu yako ya kwamba wapende wasipe, hawatakusimamisha. In the
Jesus. You.
Nimeona malori
Hallelujah.